La shirikisho. Dr. Mo, hii ni furaha kwa kiasi gani Simba amequalify kuingia finali?
Wow, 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 wow. Fantastic, marvelous. What a history. We make headline now. Afrika nzima inatuangalia. Mchezo leo umetizama na watu zaidi ya bilioni 4.5 all over the world, dunia nzima walikuwa wanatizama Simba pale Moses Mabhida, yes, jijini Durban, South Africa. Now Simba Sports Club to final is a record. Tumetengeneza rekodi kubwa, historia kubwa nyingine ambayo tulishawahi kuivunja huko mwaka 93 tumeenda finali, na niliwaambia watu leo Simba tunakwenda finali. Mimi niliongea na Jean Charles au asubuhi, nikaongea na Fabrice Magoma asubuhi, nimeongea na Dennis asubuhi, niliongea kapteni asubuhi na kocha Fadlu Davids asubuhi, nimeongea nao kwa njia ya WhatsApp, wakaniambia Dr. Mohamed Hamis, tuombeeni dua tunakwenda finali. Believe us, tunakwenda finali. And wow, yes, umeona wachezaji wamepigana kufa na kupona, wamevuja jasho zingi ndani ya dakika 90 na hatimaye wakaenda finali ya CAF Confederation Cup. Kwanza timu namba 4 barani Afrika, pili CAF ranking, maana yake zile pointi za CAF zimeongezeka kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana. Goli ambalo wengi tulilibeza la Jean Charles Ahoua limekuwa golden goal ambayo sisi ndio limetupa confidence na hatimaye ndio limetuvusha kwenda hatua inayofuata ya finali. Kwa hiyo kwenye maisha usidharau kitu hata kama ni kidogo. Mwenyezi Mungu anasema shukuru kwa kidogo ambacho unakipata, unaelewa? Na hii ndio maana halisi ya kushukuru. Ile goli dogo ambalo wengi tulipigia kelele ya Jean Charles Ahoua leo limetupeleka finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wow, what a moment. It's an history. Ni rekodi imetengenezwa. Yes, leo tumecheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Mwalimu Fadlu Davids alikuwa tactical approach nzuri kwa sababu unacheza away kwenye kiwanja cha ugenini. Mwanzoni umeshaona Amaan Complex namna ambavyo ni hatari kwenye eneo la ushambuliaji. Mipira mirefu ambayo wanapiga ni very threatening hawa jamaa. Nini cha kufanya? Maana yake ni kuupoza mpira na kuwazuia first half wasipate goli. Sasa ukaona second first half tumepata shot on target moja tu, wao walikuwa na shot on target tatu. Na possession ilikuwa kwa asilimia 9 kwa Simba, asilimia 51 kwa wao Stellenbosch. Ball possession kwa maana yake pass ilikuwa 214 kwa wao, pass 211 kwa Simba. Maana yake tulikuwa kwanza tunalinda ambacho tunacho. Na wao yes, mpango wa Mwalimu Fadlu ukafanikiwa dakika 45 kuondoka na clean sheet. Then baadaye second half tukaja na mpango kakati waiza dakika 15 za mwanzoni tuweze kupata goli la mapema au tuendeleze kulinda hiki ambacho tunacho. Tulivyoona hatuwezi kupata goli kwenye lango la Stellenbosch, kilichofuatia ni kuilinda goli, kucheza kwenye low block na kutumia winga mbili aliyepo Elie Mpanzu Kibisa Wala pamoja na Kibjas Kibenga, mchezaji ambaye amepewa kazi kubwa, tax kubwa au kama task force kwa taifa kwa ajili ya kuwachosha wapinzani, hasa basi Diani ambaye alikuwa anaonekana very dangerous kwa upande wa Simba kwenye mpira wa kurusha, lakini kuna ku overlap, kukimbia mpira, kutengeneza nafasi kwenye open space, kutumia inner half space na kutengeneza maeneo ya hatari kwenye eneo la mbele la ushambuliaji. Hapo ndipo Mwalimu Fadlu alivyoweza kufanikiwa.
Dokta, Simba hii kwako imekuwa ni Simba aina gani? Mara kadhaa mmekuwa mnakwama kuqualify kwenda nusu finali, mmequalify Simba hii lakini mmeenda finali. Kwako hii ni Simba aina gani?
Hii ni Simba hatari na bora sana ambayo sijawahi kuiona.
Dokta, naomba urudie kauli yako.
Simba hii ndio Simba hatari na bora kuliko Simba zote ambazo nimewahi kuzishuhudia kwenye maisha yangu mimi ya mpira wa miguu. Obviously nimeweza kushangilia mpira mwaka 95. But that moment Simba ilikuwa ishaingia finali ya CAF mwaka 93. Nilikuwa sina akili ya kushangilia mpira. Kwa hiyo tangu naanza kushangilia mpira mpaka leo Simba hatari na bora ndio hii Simba ambayo unaona ya Fadlu iliyokwenda finali. Simba Jean Charles Ahoua mwenye goli 3 assist 4 kwenye CAF Confederation Cup. Simba ya Elie Mpanzu Kibisa Wala, Simba ya Shomari Kapombe Show me the way Shabalala na Simba Fadlu ndio Simba hatari kuliko zote. Na ndio maana watu nawaambiaga msije mkafananisha Jean Charles Ahoua na Chama. Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ni bora kuliko Chama kwa sababu miezi yake minane ndani ya klabu ya Simba, Simba amepeleka, amebeba mabegani, amepeleka finali. Maana yake Chama na Ahoua, Chama ni Jean Charles Ahoua ni bora kuliko Chama.
Dokta, wapo walikuwa wanasubiri kwamba Wamione kufika fainali baada ya kufuzu nusu fainali, wakaposti picha kusema kwamba tunasubiria na huku, waliposti picha ya Young Africans kwenda kuvaa medali, wakasema ngoja tuone kama huku watafika. Mmequalify kuingia fainali leo.
Yeah, tumequalify na kwa vyote vile zawadi ya mshindi wa pili zaidi ya bilioni 4 tutaipata, na hata kama tukisha mshindi wa pili tutapata bilioni 4 na medali tutavaa. Lakini nawaambia, na hii rekodi TV zenu zirekodi, zilikumbusha siku hiyo. Simba ameingia fainali, ataanzia wewe mchezo wake wa kwanza ambaye itakuwa tarehe 17, tarehe 25 mwezi wa 5 atamalizia Benjamin Mkapa. Kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu linabaki Simba, na Simba anachukua, inakuwa timu ya kwanza kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika, na tutampelekea Mama Samia pale Ikulu, ikawa kumbukumbu ya milele.
Dokta, Simba ikirudi mapokezi yatakuwa ni aina gani? Mmequalify pale terminal, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Wana Simba wote ambao wako Dar es Salaam, matawi yote, ninatoa rai kwa makatibu wa Simba wote, wanachama, mashabiki na wanaviti wote wa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani na mikoa jirani Morogoro, Tanga na Arusha, tukaipokea timu yetu pale Terminal 3 kwa mapokezi makubwa ambayo hajawahi kuonekana. Wana Simba wote tukutane Terminal 3 tukampokea Fadlu kikosi chake ambacho leo hii kimeheshimisha nchi. Mwanaume pekee aliyebakia ukanda huu wa Afrika Mashariki kuanzia Ghuba ya Uajemi, unazungumzia Somalia, unazungumzia Sudani, Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, Zambia, Malawi, ni Simba peke yake ndio bakia, mwanaume peke yake ambaye amebakia mashindano ya CAF. Mwanaume huyu anatakiwa aheshimiwe na kila mtu na mwana yeye katika taifa hili. Watanzania tuiheshimu Simba. Simba imetubeba kimataifa na soka letu leo limekuwa, ligi yetu itapanda, CAF rank inaongezeka kwa ajili ya mnyama Simba, mwanaume peke yake ambaye anaheshimika bara Afrika na anaiheshimisha taifa letu kwa jumla.
Dokta, neno moja kwa Mama Samia Suluhu Hassan, amekuwa na support sana kwenye michezo. Simba imequalify kuingia fainali. Kwako una lipi la kuongea?
Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nakuja mbele zako mama yangu mpenzi. Tunajua wewe ndio Mtanzania wa kwanza, mwanamichezo wa kwanza. Goli lako la mama limeleta hamasa kubwa sana kwa taifa letu, na inawezekana miongoni mwa mafanikio haya Simba kwenda fainali, pia goli lako la mama, goli la Samia limeleta chachu kubwa na hamasa kubwa. Tunaomba fainali tunakwenda Morocco. Mashabiki wengi wa Simba hatuna uwezo wa kwenda Morocco. Tunaomba tupatie ndege ya serikali, mashabiki 200 300, twende tukaishangilia timu yetu ya Simba fainali ya kwanza tarehe 17 Morocco, ili tuondoke na ushindi mnono wa away na Benjamin Mkapa mechi marudio tarehe 25 tuweze kufaulu kombe kuibakiza Tanzania.
Dokta, siku ya leo kwako itakuwa ni siku aina gani katika historia ya maisha yako Simba kuingia fainali?
Itakuwa ni historia kubwa sana. Ninaandika documentary, nitaandika diary ili watoto wangu na vitukuu vyangu vinapokuja, ili wajue baba yao nilishuhudia Simba ikicheza fainali ya kombe la CAF, na mimi Mwenyezi Mungu akinipa kibali cha uhai nitakuwepo Benjamin Mkapa kuiona Simba na kikombe cha CAF kiko pale na Simba atachukua kombe. Ni historia kubwa imetengenezwa na nina furaha iliyopitiliza. Leo siwezi kulala, leo nakesha kabisa, siwezi kulala.
Dokta, leo unakesha.
Tunaoaje kwa raha hizi? Simba amekwenda fainali, watu waisubiria tu tukwame, watusubiria robo fainali tukwama, wakasema hapana, wametusubiria nusu fainali tunavuka, walisema hatuwezi kufika fainali tunafika. Mungu atupe nini?